Hizi ndio picha ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha vijana wachapakazi, vijana wenye nguvu, vijana ambao bado damu inachemka, ambao wameweza kupoteza maisha kwenye ajali ambayo imeweza kutokea kwenye jengo la Kariakoo, kwenye ghorofa ambalo limeweza kuanguka mapema leo saa 2 asubuhi, na uokoaji mpaka muda huu bado unaendelea. Na hii ni taarifa ya kusikitisha zaidi kwa sababu ukitizama hizi picha ni picha za vijana wadogo sana. Yaani ukiwatizama ni mabinti na vijana ambao bado tunawahitaji kwenye nguvu kazi ya taifa letu la Tanzania, lakini ndio hivyo tena wamepoteza maisha kwenye ajali hii ambayo imeweza kutokea. Ni picha ambazo zimeendelea kupostiwa na watu mbalimbali wakitoa pole, lakini pia wakiumizwa, na wengine wanafikia mbali na kusema kwamba ni bora hata angeumwa, tungejua moja, lakini imekuwa ghafla sana kuweza kuwapoteza vijana hao wachapakazi ambao wamekuwa ni wapambanaji. Kuna wengine wanauza nguo za kike, wengine wanaitwa ni mawinga wakitafuta watu wa kununua vitu mbalimbali Kariakoo. Mimi binafsi nimeumia sana kwa sababu nimeona ni vijana wenzangu ambao wameweza kupoteza maisha. Yaani ni vijana ambao kiukweli ukiwatizama unaona nyuso zao bado wana ndoto kubwa sana kwenye huu ulimwengu. Ukimwangalia huyo binti, ukimwangalia huyu kaka, bado wana ndoto kubwa sana. Yaani ukiwaangalia ni vijana ambao huenda walikuwa wanatamani siku moja wawe na maduka yao nje ya Kariakoo, wamiliki biashara zao labda kubwa na vitu kama hivyo. Umewatizama na wewe pia ukiangalia hizi video, niambie hapo kwenye sehemu ya comment, ukiangalia huyu binti, ukimwangalia huyu kaka, nini haswa kinakujia kwenye akili yako? Vijana ni wapambanaji, vijana wanajitafutia ugali wao, vijana wanatafuta pesa kwa nguvu sana, na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ambao tumeona hapa ambao wamepoteza maisha ni vijana kabisa, yani bado damu ni mbichi sana. Taarifa zimeendelea kusambaa mahala popote. Kama unamfahamu yoyote ambaye yupo hapa kwenye hizi picha, neno lako la pole, neno lako la kuwajaza nguvu familia, ndugu, jamaa na marafiki ni neno la msingi sana. Na taarifa mpaka sasa hivi bado ripoti kutoka kwa waokoaji wanasema kwamba wanaendelea kuokoa, ingawa tumetolewa kidogo waandishi wa habari. Kwa hiyo wanaendelea kufanya uokoaji, taratibu mbalimbali zinaendelea kufanyika ili kuweza kuangalia miili au watu ambao kama bado wapo kwenye vifusi ambavyo vimeweza kutokea baada ya ghorofa hili kuweza kuanguka. Kiukweli ni taarifa ambayo inagusa sana hisia za watu. Mimi nimejaribu kusoma comments za vijana mbalimbali ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kuhusiana na vijana hawa ambao wameweza kupoteza maisha. Kiukweli inagusa sana. Ni tukio ambalo hakuna ambaye anaweza akasema lilitakiwa kutokea, kwa sababu ni tukio ambalo limetokea ghafla. Jengo kuanguka ni tukio ambalo hakuna mtu ambaye ameweza kupanga. Kinachoumiza zaidi watu wengi ni vijana hawa wenye nguvu kabisa, wachapakazi. Nimejaribu kupitia baadhi ya maoni mbalimbali ya watu kwenye sehemu ya comment baada ya hizi picha kuanza kusambaa. Kuna wengine wanasema ukitaka kujua uchungu waulize mama wa hawa watoto. Unaona namna ambavyo watu hata wanavyo comment, bado ni vijana wadogo, bado ni watoto, bado ni watu ambao wana ndoto kubwa sana ya kupambana. Hapa mwingine amesema kwamba kiukweli nimeumia sana roho, vijana watafutaji na waona hapo walikuwa na malengo, sema da ndio hivyo tena, hauwezi kusema kitu chochote. Mwingine akasema imagine slide picha namba 5 na namba 6 ni mtu na mdogo wake kabisa tena. Huyu anatupa update ambayo sisi tulikuwa hatuna, kama hawa walikuwa ni mtu na mdogo wake. Mwingine anasema moyo unauma, vijana wadogo kabisa. Mwingine akasema ukitoka nyumbani salama na kurudi salama, mshukuru Mungu. Kiukweli inaumiza sana kwa sababu ni kitu ambacho hakuna hata mmoja ambaye amekitegemea. Yaani ni tukio lisilotazamiwa, ni ajali ambayo imetokea ambayo hauwezi kusema kwamba unaweza ukaiona kwamba hii hapa inatokea. Mwingine akasema da, vijana wamekwenda, Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao. Mwingine amesema Unayetoa habari una uhakika kuhusu hili au unataka ulete taharuki kwa wazazi wao? Mwingine akasema nashukuru Mungu nimetoka salama japo nimepotelewa na rafiki yangu. Hawa ni watu ambao wana comment na wengine pia walikuwepo baada ya hilo tukio kuweza kutokea, kwa hiyo nao pia wanatoa ushuhuda wao. Mwingine pia amesema watoto wadogo ya Rabi inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Mwingine akasema kwamba ya Rabi saidia waja wako hawa, sio kwa ujanja wetu bali kwa nguvu zako, wasaidie waliobaki chini kwa usiku huu mmoja waweze kuvuka huu mtihani wako. Kiukweli inaumiza sana. Mwingine akasema, akawa amemtagi hapa Juma Lokole, huyu dogo wa kwanza hajafa Kariakoo, ila alikuwa anafanya kazi Kariakoo, walipata ajali ya bodaboda jana maeneo ya Banana, alikuwa anaenda kazini Kariakoo. Nasema hivyo kwa sababu ni mdogo wangu kabisa na mwili upo Muhimbili, tunatarajia kuusafirisha. Anaitwa Abdul Adam. Du, inaumiza sana. Mwingine hapa amesema naomba hii iwe ni ndoto, yani niwe naota, maana haya mambo tumezoea kuyaona Aljazira huko. I say. Kiukweli watu wanatoa pole na wengine wanaumizwa sana na hiki ambacho kimeweza kutokea, lakini pia ni jambo ambalo limewagusa watu wengi kwa sababu ni ghafla, alafu ni kitu ambacho kimetokea bila kutegemea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewagusa wengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hapa kati ya hizi picha kama hii ambayo nimekuambia, kuna huyu ametoa ushuhuda kwamba huyu alipoteza maisha baada ya kupata accident ya bodaboda. Kwa hiyo ni taarifa ambazo labda zimechanganywa, lakini pamoja na yote hayo ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kuwagusa watu wengi sana, na mimi pia nimeguswa sana na hiki, na wewe pia una nafasi ya kusema chochote kupitia sehemu ya comment kuhusiana na hili ambalo limeweza kutokea, na tuendelee kumuomba Mungu na kusali sana kwa sababu hakuna ambaye anaijua kesho yake. Kwa hiyo kiukweli tupendane, tuonyeshane upendo, kwenye makosa tusameheane, na kama kuna vitu ambavyo unahisi unatamani kuongea na mwenzako mwambie mapema, kwa sababu siku wala saa hakuna ambaye anaijua. Ni moja kati ya taarifa ambayo imewagusa watu wengi sana. Endelea kubaki na sisi hapa, tutaendelea kupa update ya kila ambacho kinatokea.